Okay, Mwanza, Geita, Mbeya City, are you there with me? Ni mimi yule yule mtangazaji wenu naitwa Samtrex. Yeah, the king of speaking. Sasa leo ni katika pitapita zangu nimepita haya maeneo kwa Mpalange, nimekutana na wadada wazuri wanapanga foleni hapa. Nikaona sina budi kuita mmoja nizungumze naye mawili matatu. Na ukitaka kunipata katika YouTube channel yangu, YouTube channel yetu unaandika Trix TV. Ukitaka kunipata YouTube channel yangu binafsi unaandika Samtrex_Org. Vile vile WhatsApp unapatikana kwa Samtrex_Org, vile vile Facebook unapatikana kwa jina la The Boy Classic. Ukitaka kunipata WhatsApp namba yangu ni 0627967505, umenipata umetisha sana. Vile vile mtangazaji mwenzangu hapa anaitwa DJ Tenya Official. Ukitaka kumpata YouTube vile vile unaandika DJ Tenya TZ. Ukitaka kumpata WhatsApp namba yake ni 0629 51 57 mwisho 12, utakuwa umetisha. Ukitaka kumpata Instagram unampata kwa jina la Tenya Julius. Dadangu hapo anaitwa nani?
Naitwa Zawadi.
Zawadi. Ya, huyu ni mmoja kati ya madada waliopanga foleni hapa na nimeona sio mbaya, dada mzuri, lakini katika yale mazingira hivyo nikaona bora nimwite niongee naye, nizungumze naye. Anaitwa Zawadi, tumsikilize. Okay. Dada, una muda gani labda umeanza hii kazi katika mazingira?
Na miaka 5.
Miaka 5. Unanufaika vipi na hii kazi?
Nanufaika kwa sababu nasomesha watoto, nalisha watoto, nalipa kodi ya nyumba, nalipa kodi ya nyumba.
Sawa. Kama unavyomsikia, hii kazi inampa faida kubwa sana kwa sababu ana watoto pia anasomesha na analipa kodi na mambo mengine. Kifupi yani inamkizi, ni biashara kama biashara zingine. Dada, una mume
Sina.
au una mume? Kwa nini una mume?
Shaga achana.
Wakati unaanza kuolewa na kuzaa kwa mara ya kwanza hii kwenye kazi ukuja ingia au ulikuwa tayari upo hapa katika hii kazi?
Kwa bado sijaingia.
Ulikuwa bado hujaingia katika hii kazi. Kipi kilichokuvutia au kilichokushawishi mpaka kuanza hii kazi?
Alinitelekeza.
Ukaona bora ujisaidie kwa namna hii?
Dadangu, kwao ulikosa kazi nyingine ya kufanya labda?
Kufanya sikupata ile ya mtaji, faida. Faida ina maana ilikuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo ikabidi nijiingize kwenye hii biashara.
Ah. Koi
Kweli nimeingia, Mungu saidia, amenisaidia, nimejengeamo nyumba, nimesomeshea watoto, nimenunulia mpaka na gari.
Sawa. Sawa.
sawa, yote tisa. Sasa hiyo kazi huoni kama ni hatari kwenye afya yako?
Ukweli ni hatari, lakini tufanyeje, maisha ni magumu.
Sasa labda ningependa kujua ushawahi kupima afya?
Nishawahi kupima afya tu mara nyingi, wakati mwingine nakuta na kisokondoo, kasesebukwe, minyolo, vyote vimo humo.
Lakini unatumia dawa inaisha, unaendelea na kazi yako.
Maisha na kazi yako.
Ile dawa kuimaliza inakuwa ni ngumu sana. Wakati mwingine unaendelea tu hivyo hivyo kutumia dawa, lakini kimakosa.
Unaishi navyo tu na kazi uache.
Lakini ni kimakosa kutumia ile dawa huku unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo nakuwa simalizi ile dozi, lakini naendelea vile vile tu kuugua.
Sawa. Sawa. Okay, tuendelee. Mfano mtu akitaka kutumia kinga labda ni bei gani, akitaka peku pia ni bei gani?
Akitaka kinga ni 3,000. Akitaka peku, akitaka kinga ni 3,000. Akitaka peku ni 2,000.
Na je, mtu labda akikutaka labda mfanye naye kinyume na maumbile
Ah, si ndo kwa Mpalange huko napaita
ya inakuwa ni bei gani?
5,000.
5,000 tu.
kwa Mpalange.
Vijana karibuni. Ni maeneo kwa Mpalange hapa. Kuna piskali kwa kweli, uongo mbaya.
Pisi zipo, pisi zipo.
Hapa nategemea kutoka na pisi watano, lakini wadogo zangu mlioko shule na wanawake wengine siwashauri kwa sababu hii kazi ni hatari kwa kweli katika afya ya mwanamke, haitakiwi. Neno moja kwa wanaokutazama,
Nendo
Unawashauri nini wanaokuangalia?
unawashauri nini wanawake wenzio?
wasifanye hivyo kwa sababu ni vibaya sana, lakini pale nina shida tu nyingi, sio vizuri.
Bila shaka mhusika mwenyewe mnamsikia anaongea kabisa kwamba hii sio kazi, hawashauri kufanya kitu kama hicho. Hivyo basi, kuweni makini. Neno moja kwa watazamaji,
Kiukweli kwa Mpalange hapatakiwi.
hatari kwa afya yako eti.
Hatari kwa afya yako.
Okay. Ukitaka Ukitaka kutupata katika YouTube unatupata kwa Trex TV.
Yeah.
Ukitaka kunipata katika YouTube yangu mwenyewe binafsi unanipata kwa jina la Samtrx_Org.
Usisahau kusubscribe na kushare.
Like, comment and share.
Yeah.
Ukitaka kumpata DJ wetu hapa anaitwa DJ Tenya, unapata kwa jina hilo hilo pote. Instagram, Twitter, pote unapata kwa jina hilo hilo. WhatsApp namba yake ni 06295157 mwisho 12. WhatsApp namba yangu ni 0627967505. Utakuwa umetisha sana.